Nilileta hapa nakunywa tu, nakunywa kama wasimu. Hawa labda kuna watu wako na ukimwi hapa hawezi jisema. Mimi nilijisema ndio nitoke box, niache kukunya kwa karatasi. Sasa iko wapi shida? Ona akina Kioi walijikataa. Hakuna dawa, wote makai wote wanakaa stage 4. Heri Githaiga anajikubali. Ona huyo nyako wenyu venye anakaa.
Na by the way, Githaiga, karibu nikuulize, au niningi doesn't affect you with the medication too much drinking?
Hmm? It does not, ni dawa watakangi. Hao inaona akikonda akina Kioi ni dawa hawa. Kai, what am I saying?
Ati kina Kioi.
Oh my goodness, guys, I love that. We, lakini let me tell you, hii nayo si ya watu wengi. Githaiga wa chai, congratulations, because guys, getting that courage, ay, hiyo haina watu wengi. Hiyo courage ya Githaiga si ya watu wengi. And guys, Githaiga anajaribu kumuadvise Peter Kioi because guys, Peter Kioi alisema kuwa one of his kidney imefail, okay? Na the liver it's affected, na saizi daktari walimwambia kuwa wanataka watoe the kidney that have failed, abaki na moja. And the sad news ni ati Peter Kioi hajakubali, alikataa kabisa, and that's why Githaiga anajaribu kumwambia, you know what man, jikubali manze, kunywa dawa, kunywa dawa kama unataka maisha mazuri, ukishapata ugonjwa kunywa dawa. And that is true guys. Mimi najua kuna watu wengi sana I know and they live with medicine, okay. Acha sasa ile ya nani ya Peter. Peter anaambiwa atolewe ile kidney, na maybe akitolewa kutoka hapo atakuwa maybe anakunywa dawa, maybe atatolewa, atibiwe vizuri, ajikubali, aache pombe na life itakuwa inaendelea tu kama kawaida. I know of people very sick, okay? Okay, they are not, you can't tell they are sick, but they live with medicine, okay? Na zinawasaidia. So guys, hata wewe kama uko pale and unajua kuwa we ni mgonjwa kabisa, okay? My friend, kubali kukunywa hizo dawa. Utakuwa na chance ingine ya kuishi kwa hii dunia. I know it's not easy. Guys, juu pia dawa si hivi hivi. Hey, unaweza kunywa dawa ufikirie tu ni kukunywa, but they come with a lot of side effect, okay? Kuna mtu alikuwa ananichekeshanga time ingine akaniambia, unaona hizi dawa zenye watu huwa wana nini, wanakunywa. Sometimes to women, manze hata una lose appetite ya wanaume. Yani ukimeza hizo dawa, yani bwanako utakuwa unamuona ni kama sister yako. Yani bwanako anakuguza unamrusha teke pa. Okay? Hiyo sasa kitu ina, kuna zile dawa zenye ukikunywa maybe zingine zinakufanya unakuwa mnono, zingine zinakufanya unakuwa mkonda, zingine zinakufanya unakuwa black, zingine hata huwa zinatoa nywele watu wangu, okay? Lakini the best thing ni ati ukubali kukunywa hizo dawa ndio at least maisha yako ikuwe mengi hapa duniani, okay? And another side effect nilisikianga ni ile like kuna wanaume wenye wakikunywa hizo dawa sana ni ya mwanaume inakuwa dogo, okay? Mrija, kamrija kanakuwa kadogo, kanakuwa ka toothpick, okay? So let me tell you guys, madawa nazo hukuja na side effect, lakini heri hizo side effect, lakini uishi maisha mengi hapa duniani. I know Peter Kioi have children, okay, wenye wanamwangalia and they are there saying daddy, daddy. Unajua sometimes we think it's only us, okay? Lakini hapa time ya kukufa ikifika manze, yani unajifikiria na unafikiria watu wako, unafikiria those people who love you, especially maybe your husband, your kids, nao wengine maybe kama kuna familia wenye unajua wanakupenda, it's not all family that they have that love, okay? Yeah, so we can't include nini every family, but let me tell you guys, to lose someone it's very very painful, okay? Hata kama mtu hakupendi, sometimes you'll feel the pain, okay? Yeah, so sometimes we don't do just for us, sometimes we do just for others. Mimi nasikianga watu wakisema, mi nafanya hii juu yangu.
Sometimes we do for others, guys. Juu wewe unaweza taka mtoto wako aishi bila mama, wewe unaweza taka mtoto wako aishi bila baba, wewe ulimleta kwa hii dunia. Huyo mtoto wako pale, yeye ni wewe ni tegemeo lake, eh? Najua kuna wenye wanasema hata nikikufa maisha ya huyo mtoto wangu itaendelea. Yes, itaendelea, sikatai, but just know that ule mtoto, you are everything to that kid, okay? You are everything to that kid. Ni kama sasa mimi mtoto wangu hata kitu ikinini, akisikia tu kitu hivi tu kwa mwili anakujanga, "Mom, mom, mom." So that means ule mtoto anajua we ni kila kitu kwake, okay? Just know that the moment that that kid loses you, my friend, una heartbreak huo mtoto. So Peter Kioi najua ako na watoto, ajifikirie tena, aache kusema ati I have given up, sasa nitakunywa tu venye nitataka, eh? Nitakunywa mimi na hii mwaka nakufa, nakufa. Daktari aliniambia, my friend, Kukufa it's okay, utakuwa umepumzika mengi hapa duniani, but sometimes you'll leave those who love you suffering, okay? Saizi naona venye TikTokers wanajitolea, watu wangu, they are trying their best to see Peter Kioi akiwa yuko sawa, mm? Si wote, si wote, ni wachache, ni wachache guys, ni wachache. Hata najua kuna wenye wanamuombea tu Peter akufe. Wengi wanamwombea akufe kwanza wapate content. I know that's TikTokers, that TikTokers, because they know in case of anything akufe, they will make money with him. They will make money how he used to abuse people ile time yenye alikuwa kwa fame. Mm? Saizi Peter Kioi fame yake iliisha, my friend. Saizi kumekuja watu wengine wapya. People are there just feeling that they need to help him in his low moment, eh. Peter Kioi amechangiwa, watu wamemchangia and they are willing to kumchangia tena, eh. Lakini mimi nasemanga hii mchango ya TikTok manze, we juu ile kudanganya yenye Peter amedanganya guys, I wait, I show you. Kuna hebu tuone kama tutapata hiyo video ya Peter Kioi akidanganyana ati mtoto wake amekufa. Acheni tu hiyo tu niangalie saa hizi. Mm. Acheni nitafute. Mm. Na inaitafuta tu saa hii. Alidanganyana ati mtoto wake amekufa. My friend, watu wakachanga. Mm. Peter Kioi, acha tuone. Watu wakachanga, my friend, na saizi hakuna mtoto mwenye amekufa. Watu walimchangia, watu walimpatia pesa. Mm. Which is very very sad. Eh? And imagine until now people are very willing kumchangia tena. Eh? Ah, okay, kuna hii yenye this was posted by Tuko, the pain of Rus, hey, Tuko walikuwa wanafikiria ni ukweli, si ndio? Hii huyu Peter Kioi yako kwa Tuko, si ndio? Huyu Peter Kioi yako kwa Tuko. Wanasema the pain of losing a child. TikToker Peter Kioi broke down while sharing how hard it was for him to plan his son's burial and he now wants help. Unasikia? Unasikia? Na ni uongo. He however told off people demanding to see document that prove on his son dead. Okay? Aya, aya, hiyo ni moja. Peter Kioi asked friends to come through for help for funeral. Ndio hiyo. Okay, yes.
Guys, ni ngumu. Huwezi jipangia. Somebody else come through for me. You may have money but you cannot plan. Everything you do at the end of the day unaona kama hakuna kitu umefanya. Somebody do it for me. Come plan for me. Because it's now hard. I don't
Ati Peter Kioi anaambia watu I can't plan for me, come help me to plan mazishi ya mtoto mwenye hajakufa, watu wangu. Na unajua he went ahead akatoa picha ya mtoto mwingine mgonjwa Kwa Facebook na akakuja akaipostia watu. That's Peter Kioi. Na watu wakachanga. That was Peter Kioi, watu wangu. That was Peter Kioi.
Yenye nilikuwa naitiwa.
Hebu tuone part 4.
Dakika moja.
The photo that Peter Kioi posted belongs to a lady. Ah, ndio. Na MC Chris.
Kwa internet. Kwa hivyo Peter Kioi as pretend ako out of this topic.
Yes. Exactly.
Wapi tukuje kwani?
Yes, Melody. Anaitwa Melody ananipigia simu saa hii. Naweza mweka loudspeaker msikie.
Huyo mtoto Melody alikufa 2022, by the way.
Yeah.
Eh, ndio huyu, wacha msikie. Kidogo ndio huyu. Melody, ongea. Hebu ongea. Nimekuweka loudspeaker. Unasema?
Na you guys, you should know kidogo tu, you should know that I'm somewhere interior and I don't know what is going on.
Yes. Yeah. MC unaongeleshwa.
Huyo mtoto alitolewa Facebook, nilikuwa nimepost, ilikuwa 2022 mwezi wa Disemba
Aha.
tarehe 23
Mhm.
2022, akazikwa tarehe 6 mwezi wa kwanza 2023.
Okay. Kwa hivyo mtoto ni wako na uko na screenshot hiyo mwako repost.
Ya, endeni kwa group ya pregnant women zote, nenda nilete. Mtoto ni wangu.
Okay. Thank you.
Na hiyo picha mtoto alikuwa na miezi 5.
Oh, ndio sababu mara ya kwanza akasema tano akaconfuse 10. Sawa.
We, MC Chris, are you safe there Are you safe?
Thank you. Yes.
Chukua contact ya huyo dem mwenye.
Hey, guys, mnasikia au ni watu? That's Peter Kioi and people are still willing kumchangia. That was 20, this was 2020, 2024. Okay? And people are still willing kumchangia.